Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ilitoka kwa Mungu, mume na mke wawe mwili mmoja. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ilitoka kwa Mungu, mume na mke wawe mwili mmoja. Wapate kufarijiana, pia kusaidiana katika utajiri, pia umasikini. Wapate kufarijiana, pia kusaidiana katika utajiri, pia umasikini. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu, mume na mke wawe mwili mmoja.
Ni ishara ya umoja ambayo Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo amefunga ndoa nasi. Haifai kuingia katika ndoa ovyo ovyo, kutimiza tamaa ya mwili, tubadilikeni. Ni ishara ya umoja ambayo Roho Mtakatifu kwa njia ya Yesu Kristo amefunga ndoa nasi. Haifai kuingia katika ndoa ovyo ovyo, kutimiza tamaa ya mwili, tubadilikeni.
Sasa ndoa zimekuwa ndoano, hakuna upendo wala kujilinda, hakuna utakatifu, ni uchafu, kumcha Bwana imekuwa ni kero. Sasa ndoa zimekuwa ndoano, hakuna upendo wala kujilinda, hakuna utakatifu, ni uchafu, kumcha Bwana imekuwa ni kero. Wanawake wamekuwa mizigo kwa waume zao, wanaume wamekuwa mizigo kwa wake zao. Wanawake wamekuwa mizigo kwa waume zao, wanaume wamekuwa mizigo kwa wake zao. Sasa ndoa zimekuwa ndoano, hakuna upendo wala kujilinda, hakuna utakatifu, ni uchafu, kumcha Bwana imekuwa ni kero. Sasa ndoa zimekuwa ndoano, hakuna upendo wala kujilinda, hakuna utakatifu, ni uchafu, kumcha Bwana imekuwa ni kero. Wanawake wamekuwa mizigo kwa waume zao, wanaume wamekuwa mizigo kwa wake zao. Wanawake wamekuwa mizigo kwa waume zao, wanaume wamekuwa mizigo kwa wake zao.
Siku za mwisho uovu utaongezeka.
Ongezeka.